Nimekupa hiyo picha kwa sababu gani? Shetani anaogopa imani. Waibrania 11 mstari wa 6 amesema, lakini pasipo imani haiwezekani, kwa maana mtu amwendee Mungu ni lazima aamini kwamba yeye Mungu yupo na huwapa thawabu wale wamtafutao. Kila kitu tunachokifanya hapa kimungu, imani. Hata wewe unapoombewa ukiwa na imani sana, ni rahisi kufanikiwa katika Bwana. Na nimeona mmeingia kwenye imani. Sasa kwa nini nikakupa hiyo picha? Unajua hiyo picha inaponya au hujui? Wengi wanaweza kuwa wajui. Imani pasipo, Waibrania 11 mstari wa 6. Japo nimesoma lakini rudia.
Ibrania 11 mstari wa 6.
Ndio.
Lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu.
Ndio.
Kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao.
Na wachawi wanawatafuta watu waliookoka. Kwa nini? Watu waliookoka wanaharibu uchawi pasipo wao kujua. Mchawi hana shida na mtu ambaye hajaokoka, hana shida na hata akimkuta mtu amelewa amelala hapa, mchawi hana shida naye. Ana shida na wewe mwenye imani. Wewe uliokuwa kanisani hapa ndio shetani ana matatizo na yeye, yaani wewe ni adui. Kwa hiyo nakufundisha kwamba kuwa na imani unapoombewa, na hata asubuhi usiache kusali, usiku kabla hujalala usiache kusali, mkesha usiache. Bwana asifiwe sana. Mara nyingi nimekaa na watu Israel, nimekaa na watu lakini hawanielewi. Kila siku watumishi wangu wanielewi, kanisa linielewi, kwa sababu leo nakuja na nguvu ya ajabu, leo nakuja naponya kwa njia nyingine, kesho nakuja naponya kwa njia nyingine. Hawajanizoea, kwa sababu nina imani kwamba Mungu wangu anaponya, Mungu wangu anaokoa, Mungu wangu anaweza, Mungu wangu anakupa kazi, Mungu wangu atakupa faraja. Lakini leo unaweza ukasema kwa nini anasema Mungu wake sio Mungu wetu wote? Hapana, ni kila mtu anavyomtumikia Mungu wake, huyu huyu Mungu mmoja. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na mimi nakwambia kwa nini nimekupa picha hiyo. Picha inaponya, lakini wewe hujui. Lakini ukiwa na imani, ukienda sasa kwa imani ukabandika kwenye eneo lako la biashara, unashangaa watu ambao hawaji kwenye biashara yako wanaanza kuja. Imani, sema imani.
Imani.
Na imani ndiyo yanaleta matendo mazuri. Bwana asifiwe sana. Hebu njoo. Wewe picha yako iko wapi? Ya kwako iko wapi? Onyesha tu hapo, sijakwambia uje kumbe. Ya. Hebu weka hapo hivi. Shikilia hapo kwenye ukuta. Si ameweka hapo ukutani. Kuna picha ngapi hapo? Kuna picha ngapi hapo? Dada, hebu puliza hiyo picha. Kuna kitu itatoka tumboni. Puliza. Kwenye tumbo yako itatoka kitu. Ngoja. Ngoja. Sikiliza, ngoja tunaenda taratibu. Yaani kuna kitu ambacho kimemuingia akiwa kwenye safari. Ngoja. Rudia tena hiyo kitu. Sijaamini. Ngoja. Weka hapo. Au tuache hapo. Weka hapo, weka hivi.
Mmeona wote? Wote mmeona? Au tufanye kwa hiyo kwako? Sema nina imani. Sasa akipuliza tena mara ya pili atatapika. Nini kinatenda hiyo? Ni imani. Puliza. Haya. Ataanza kutapika. Kuna kitu kimemwingia wakati anakuja kwenye kazi ya Mungu. Na ndio maana watu wa Mungu wanauawaje? Wanauawa pale wanapokuwa hawana muonaji. Atatapika wewe. Ukiwa ni mwimbaji ndio Mungu, shetani anakutaka wewe akupige. Ukiwa mhubiri anakupiga. Ukiwa unashuhudia anakupiga. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo imani, hiyo picha uliyoshika inaweza kukuponya, lakini inatakiwa imani kwamba nilivyomwendea Mungu anasemaje juu ya maisha yangu. Haleluya. Hata usiposhangilia utashangilia baadaye. Ya kwako iko wapi? Na ya yule wewe hauna picha. Kwa nini wewe una? Njoo. Njoo mbele. Kwa nini unatapika hizi? Unatapika nini? Ujinga gani? Umepuliza picha. Picha siko watu wawili, Joshua na baba yake. Sikiliza, imani ya kwako iko wapi? Kwa nini hujaja kuchukua? Au hutaki? Shika. Sasa kuna kitu kiko kwenye kitanda yako. Sasa hebu fanya hivi. Hivi iangalie. Kuna nguvu itakimbia kwenye kitanda yako. Kuna mapepo ambayo yanakimbia kwenye kitanda yako na yatakimbia kabisa mpaka yatapiga kelele. Shika hivi, angalia. Hebu mshangilie Yesu wakati Yesu anafanya kazi. Shangilia, inua mkono juu. Kuna kitu kinaondoka sasa. Kuna kitu kinaondoka. Kaa nyuma yake. Kuna kitu kinaondoka. Hebu mshangilie Yesu Kristo wa Nazareti. Nguvu ya giza inaondoka kwenye nyumba yake. Nguvu ya giza inaondoka kwenye kitanda yake. Mapepo yale yaliyotumwa na wachawi ya Nazareti katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Pigia Yesu makofi. Weka kifuani sasa. Kuna kitu kitaondoka kabisa moja kwa moja. Imani, sema imani. Imani. Pigia Yesu makofi. Unaweka chini ya kitanda yako. Unalala. Amen. Sema imani. Imani. Kila mtu mwenye imani, kila mtu aliyokuwa na Mungu lazima aamini. Amen. Yuko wapi yule alikuwa amepuliza pale? Weka tena pale ukutani. Lazima uamini. Wangapi wanatoka hapo wakiamini sasa? Na wasimeamini. Nguvu ya giza imeondoka. Nenda. Umeamini? Ametapika sasa. Puliza tena. Puliza. Hebu shika picha yako. Sema mimi nina imani.
Mimi nina imani.
Nikitembea na hii picha, wachawi wataanguka katika jina la Yesu. Lazima waanguke. Wewe kuwa na imani, hakuna mtu anayeweza kukuloga ukiwa na imani, kwa sababu Wakristo ndio wachawi wanawataka. Sasa ile nilikuwa nimefanya deliverance hapo. Hapo watu wametapika, wengine wamenitapikia hapo kwenye miguu.